Maji tukisonga mbele ni kwamba chama cha Jubilee kilipeleka kampeni zake katika kaunti za Bomet na Kisii na kuwarai wenyeji wa sehemu hizo kukipigia debe chama hicho ili kujiepusha na kuwepo kwa serikali ya mseto. Rais Kenyatta alisema kwamba serikali yake imefanikiwa kufanya maendeleo mengi kwani haijakuwa ama hajakuwa na serikali ya mseto.
Serikali ya kusema na kutenda.
So tumekubaliana tarehe 8 mwezi wa 8 hakuna mtu Bomet ambaye ataingia kwenye mtego ya kunasa panya. Sisi wote ni Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na gavana ya Bomet tunabadilisha ama hatubadilishi? Hebu nione wale wanasema tutabadilisha hii Bomet.
Sisi tunataka tuendelee tuhakikishe ya kwamba tumeimarisha maisha ya Wakenya wa kawaida wa Jamhuri yetu ya Kenya. Na mambo haya tumeweza kwa sababu ya amani tumekuwa naye, na ule umoja tumekuwa naye ndani ya serikali ya Jubilee ikiongozwa na mimi tukishirikiana na ndugu yangu William. Muko tayari kupiga kura? Na ndiyo kazi tumeanza iweze iendelee.
Amen. Jubilee.
Hatuna time ya kutusi watu. Ukiwa na mpango, ukiwa na sera, huna haja ya kutusi mwenzako. Tunaelewana? Yule mtu ambaye anatusi wenzake ni yule ambaye hana sera. Ukienda kwa soko na huna ndizi ya kuuza, utatukana mwenzako ambaye anauza. Tunaelewana? Sisi tuko na ndizi zetu na tunajua ni nini tunauzia Wakenya. Hatuna haja ya kutusi mtu. Hebu tusalimiane tafadhali, wenzetu wa Bomet. Tusalimiane za amani, za amani, za amani. Asante.